Jamani, leo msikilizeni Zainab.
Ehe, uvumilivu kwenye ndoa. Eti mwanamke mwenzangu, utavumilia? Mwanaume hakujali kwa sabuni wala kwa dodoki, sio wapampazia mtoto wala maziwa ya unga, maana hayo ya ng'ombe ndio tusahau, ya unga kama paka. Mwanaume huyu hajui mkewe wewe unalipa vipi kodi wala yani wewe mwanaume mpito, maana amekuwa sayari ya Jupiter, anapita tu, utamvumilia?
Mwanamume suruali. Jupiter.
Anapita tu. Mwanaume huyu anataka yeye akikaa kwenye sofa basi ufanye huduma zote mama, ummasaji miguu, umwangalie, umwandalie kahawa tungu, ukatomeke matiti jikoni, wamkangia visheti vya sukari vile juu, wewe ukiuliza kisa mwanamume.
Wewe ukae chini ya miguu. Santa.
Haya, huyu mwanaume ndugu yangu ulizaliwa naye, mmekutana ukubwani tu. Mimi kwa kweli aka najipepea kwa raha zangu.
Kwani ndugu yako huyo?
Mambo hayo yakizidi sana, kweupe jua la utosi linawaka mchana, usiku tuozewe.
Leo
Auntie Salma, unaweza kusogeza hivi?
Sivumilii mimi kero zako mwanaume, wewe ambaye tabia yako ni mbaya, umjali mkeo.
Hapo hapo visogeze hivyo vitu.
Leo chamba ni kuchambe.
Raha ya mapenzi kupendana na kupeana vitu vya raha, kuthaminiana, kuenziana. Lakini mwanaume wewe umekuwa wewe kila siku unazungumzwa wewe tu hapa mjini. Unaambiwa siku zote wanaume wanapatikana kwenye kitabu herufi A mpaka Z. Nachagua herufi ninayotaka baba. Nikikosa kwako A nitakuja kwa Z, nikikosa Z nitakuja kwa Y.
Umesikia eh?
Ya nini tuumizane kichwa?
Wacha we. Halo.
Mtoto wa kike kwa raha zangu niache kunenepa mimi nile wali wangu unishuke, nikae saa zote roho juu utasema nakula tambi.
Kamkungwa ndizi.
Inahusu kwa mwanaume wewe ambaye hujui kuenzi mahaba na mapenzi, yani sahau kwa Zainabu binti Mlawa, naitwa aka.
Asante. Binti.
Najitoa kope.
Huyo ndio binti Mlawa number 1. Leo akiwa na Mama Love Kungwi ile Superwoman. Leo mada yetu ni hivi. Mada leo uvumilivu katika ndoa, lakini yeye kayasema ya kwake. Kwa hiyo uvumilivu kwake yeye umekuwa sifuri amesema.
Uvumilivu jamani.
Kwa hiyo twende kwa wengine tutawasikia.
Maana kungwi utavumilia kwa mwanaume, lakini familia ya mwanaume pia haikupendi. Sasa hao pia watawavumilia ndugu wa mume.
Kaa la moto
Mkwe anakusemea kushoto, mawifi ndio usiseme unapamba moto.
au makaa ya moto.
Unaambiwa ukweni hakuna sifa, toka enda kubeba ndoo za maji 20 kwa siku moja, ikifika usiku anakutogoa.
Asante. Asante, umesikia?
Bado tu utavumilia, unanyanyasika tuna ndugu wa mume. Oh, ukipenda boga upende na ua lake.
Uvumilii na ua lake.
Ndugu yangu hata mbegu sipendi.